Mkiona mkae pamoja, miaka 2 ni enough usome mtu personality yake. Unaona? Alafu kuna tofauti ya mabibi na mabwana. Kuna mwanamke ulioa mwenye unajua obvious hakuwa ametembeza, hakuwa ameumaumwa. Unaona? Sasa huyu ni mwanamke ako committed kwa hiyo marriage. Na tena kuna mwanamke umeoa, mumekaa na yeye, amepata watoto more than two. Mwanamke wote amekaa kwa marriage akazaa watoto more than two. Huyu ni mtu mwenye ana exit plan. Na kuna jambazi zingine ziko na kamoja, hizi obviously ziko na exit plan. Huyu ni mtu anaona hii haita work na kakaa hapa nijipange financially nitoke. Mjue tofauti yao watu wote. Kuna mwingine hata ulioa na mtoi. Huyu ni mtu mwenye hata akijua uko na mwanamke mwingine nje ata adjust. Mnaniget? So nimeangalia kesi ya huyo mwanamke mwenye ameua watoto wake watatu. I think mmoja hajapass. Alijua bibi bwanake alikuwa na mtu kwa club, sijui kwa hoteli. Mwanaume na yeye venye aliambiwa, alisema ati wewe enda, nitasapoti watoto, na ukitoka kwa hiyo mlango utasikia kuna mwanamke mwingine. Huyu bibi yake ni mdogo na tutoto ni tudogo, by the way ni doremifa. Mwanamke hata hajaheal. Last born ako na 2 years. Huyu ni mwanamke mwenye bado ana face, ako na postpartum depression. Wanaume si watu wote utafulisha. Angalia personality ya bibi yako. Kama ni mtu mwenye ako committed kwa hiyo marriage, obviously hawezi taka ku quit kwa hiyo marriage. Lakini sasa hebu imagine ati unapata kama mtu kamecheat na mtu mwenye unajua, alafu kanakwambia hata ukitoka kutalala mwingine. Unaona alimprovoke. No one deserve to die. Hata wanawake wenye wako kwa marriage, kaa ukijua unaweza kuwa replaced. Unaona, nataka tu ku create awareness. Hakuna place watoto wanaingilia na relationship yenu. If it's not working, si wewe wa kwanza, babako ni victim, mamako ni victim, hakuna mtu hajawahi gongewa, hakuna mtu, kuna mtu hajawahi gongewa na aliachwa. No one is perfect. Ni venye watu wanashinda wakioverrate vitu zingine. Unajua watu wananistua. Kwanza ukiwahi ona mko na kamtu na kanakwambia hatuwezi achana, tukiachana labda mmoja akae kwa kaburi. Jifanye tu uko poa. Wakati mko in good terms, enda kaunti yenye akata wewe kupata na uzime simu hata social media platform zingine uquit. Kwa sababu hakuna mtu anaamkanga hivi anaua mtu. Mtu mwenye wa kukuua anakuanga amekwambia mara kama tena. Unadhani ni jokes ati ni hasira. Hakunanga hasira. Mtu mwenye ashawahi kuthreaten kukuua siku moja atakuua. Usikubali kukuwa victim. Na usikubali kufulisha mtu. Kama unajua obvious mko na bibi, mumekaa fiti, si mtu wa kufulishwa. Kamati ingine ya roho chafu ni tule tu mwanamke tunajua bwana anacheat na kanasema nakaa hapo ni umwe. Ati na revenge nikiwa kwake ndio asomesha watoto. Toka, toka. Hakunanga ujinga kama hiyo ya kuonyesha mwanaume unaweza move on ukiwa kwake. My dear friend, wacheni hiyo umang'aa. Na ni tu mwanamke twingi na twingine hata unastukia kengine kakona akana hata exit plan, kanajua bwana akona mwanamke mwingine hata amejengewa na kenyewe kanaumwa na kanakaa hapo. Kwanza unastukia hata wanapanga dowry na kana mwanamke kako sawa, kanajua akona mwingine. Wacheni niwaambie, hiyo mambo ya kusema nitakaa kwake ni umwe ndio inafanya watu wauane, but nasema no one deserve to die. It doesn't matter amekuprovoke aje, wacha mtu aende in shame. Watoto kama mnafika place unasikia unaweza hamu watoto, jitoe. Mbona uue watoto? Mbona uue bibi? Mbona uue bwana? Kwa nini? Vitu zingine ni logic. Fanya research. Grandfather yako alikuwa na eka ngapi za mashamba na aligongewa? Kitambo hata kulikuwa watu walikuwa wanaambiwa lazima uzae katoto kainje. Ndio kama kuna laana huku, aka kainje kasipate. Simfanye research, siulize great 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 grandfather wako, si wako, si kuna wengine wako. Kama tia roho chafu ati unajua mimi hatuwezi achana, mimi naweza kuchinja. We jitoe before uchinjwe. Kama tia roho chafu. Unajua society inaambianga tu wanawake, you are supposed to do this and this to keep a man. Unastahili kufanya hivi. Wanaume wanafundishangwa kukua mabwana. Sasa mwanamke mwenye ako na mtoto wa miaka 7, 4 na 2, obviously ako na postpartum depression haijaisha. Kwa sababu unaona kengine kako na 4, postpartum depression inaishanga na miaka 5. Alafu ndio unamfulisha. Wakati mwanamke amepata watoto watatu, ako committed kwa hiyo marriage, anaona it's like beauty yake imefade juu ya watoto, ndio unamfulisha ati ukitoka kutalala mwingine. Nyamazeni, muache kufulishana kama tia roho chafu.